Maliza masomo yao ya advanced level. Wengine naambiwa hapa tulikuwa nao toka O level, wakasoma wakamaliza hapa, lakini tu tuliwachukulia kwa vile wameanza tena advance kama ni wapya, na leo wanamaliza na wenzao, lakini wengine walishaka hapa miaka 4, wengine miaka 3, wengine miaka 2. Kwa hiyo kwa kweli twawapongeza sana. Leo ni siku yetu ya furaha sana. Mchanga Mdogo oye! Twawapongeza sana kwa kukamilisha elimu yenu ya advance mkiwa salama usalmini hapa Mchanga Mdogo Sekondari. Mawaidha mengi yametolewa na mambo mengi yamesemwa. Mimi nataka nitilie mkazo kitu kimoja tu au viwili katika hilo, lakini mengi yamesemwa. Kuna waliohimiza uzalendo, kuna waliohimiza maadili, kuna waliohimiza katika kusoma kwa bidii na mengine mengi. Na waomba hilo msilisahau katika safari yenu, kwa sababu bila kuwa na huo uzalendo, bila kuijua nchi yenu, bila kuwatii wale viongozi wa nchi, mnaweza msifanikiwe. Dunia hii ina chaneli nyingi, ina mambo mengi, ina wanasiasa, ina wachumi. Wote hawa ni muhimu katika maisha, lakini wajibu wenu ni kutafakari, mkajitambua, mkajua mfuate barabara ipi ambayo sio kwamba itawafikisha juu tu, lakini itawafikisha juu mkiwa na ufanisi. Tunakwenda vyuoni, kumesemwa mambo mengi, naomba mkajitambue, mkatafakari, ili mkimaliza na kabla ya kumaliza, kwa sababu tuwategemea hapa Mchanga Mdogo, tuna upungufu mkubwa wa walimu. Muna vipindi itakuwa mwaja likizo, mko nyumbani, basi msisubiri tukawaomba, msisubiri tukawaletea barua. Njoni mtusaidie vijana wenu, wadogo zenu wanawasubiri. Na wakati mwingine wale mkikaa nao nyinyi, mkiwasomesha ninyi, wanawaelewa zaidi kuliko sisi walimu, kwa sababu sisi tuna rules nyingi, tuna mambo mengi, lakini nyinyi mkikaa nao wanawezekana wakafahamu zaidi. Kwa hiyo tunawategemea. Na mimi niwaahidi kwamba nimeanzia Mchanga Mdogo, na waahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda pamoja.